Nakumbuka zamani kwa kama darasa la tatu la nne hivi, mzee wangu alituma dukani nikanunue soda, akanipatia shilingi 10,000. Sasa ile 10,000 ile nikaingia ndani kubadilisha nguo, nivae vizuri vizuri, unajua soda eh. Unataka kunywa soda lazima uvae vizuri. Huku kwetu kijijini. Kwa hiyo kwenda dukani inabidi uvae vizuri, una 10,000 umevaa vizuri. Kaenda ndani kubadilisha nguo. Ile hela nikaweka kwenye meza chini hivi, ile natoka hivi, ile kumbe nilisahau. Kufika dukani hivi sina hela. Tafuta tafuta tena hela sioni. Nikajua labda imeangusha njiani, njiani vipi, tafuta tafuta sioni. Nafika nyumbani hivi namwambia mzee, hela nimepoteza sioni. I say nilipigwa siku hiyo. Yaani kama kuna siku nimewahi kupigwa na mzee wangu, basi ni hiyo siku. Oya, nilipigwa. Basi baada ya kupigwa hivi nikaenda ndani kwanza kulia. Lia lia ndani. Sasa mimi nimeweza kulia hivi. Nataka nilale nani punguze maumivu. Nafunua blanketi hivi naiona hela. Oya. Kama siku hiyo nilikuwa bosi, basi ni hiyo siku. Vitoto vyote vya pale mtaani kwetu, vile videmu vizuri vizuri vikawa vinaniita boss. Yaani siku ndio nilijua kwamba ukiwa na hela watu wote wanakupenda. Oya. Yaani kwenye utoto wangu nilijua kwamba hela ni kila kitu. Nilienjoy utoto wangu. Sasa bahati mbaya zile taarifa zikasambaa mtaani kwamba mtoto wenu anatumia hela vibaya. Oya. Narudi leo nyumbani, nilichezea kichapo, nilipigwa, wakasema mimi ni mwongo, ni mwizi na wadanganya wazazi wangu. Eti wanangu, ungekuwa ndo wewe, hela ambayo umeshapigwa fimbo kwamba umepoteza, halafu unaiona, unarudishia wazazi wako? Eti wanangu, tuweke kitu, unarudishia wazazi wako? Haiwezekani. Unakula tu.